Kai, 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 kai.
Aki nilale na huyu baba yangu.
Haki, nasikia vibaya. Kufe, usikubali mamako akufe. Wewe unajua haki kuja,
Ni nini dad?
Unasikia venye
Daktari.
usikubali mamako akufe.
anamwambia asikubali mama yake akufe.
Daktari.
Wanaisha sana.
Kufa.
Waishe, waishe.
Sitaki hiyo familia.
Madakika zenye walikuwa wamepewa na mganga wao ndio hizi zinakamilika.
Zinakatika.
Najua hawajaweza kufanya lile tendo yenye nimewazuilia wasiifanye, ndio maana sasa unaona kimewageukia.
Yeah. Yes.
Daktari.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Dad. Sasa wewe ni nini? Si ukuje tujaribu.
Ah, nakwambia Mili, mtoto wangu, ninajaribu inakataa. Yeah?
Kwani mganga alisema nini?
Ninakubali vile mganga alisema. Sasa nitafanya nini na mwili inakataa kuamka?
Unajua tusipolala na wewe mimi ndio nitakufa wewe.
Haki, haki Mili. Mimi unajua mimi nakupenda.
Wewe unajua vile kifo ni mbaya.
Mtoto wangu.
Gai.
Na nilikuwa nafurahia kama hii kitu ingetendeka. Ah, ni tukule hiyo pesa.
Aki Mungu tu anisaidie, aki nilale na huyu baba yangu.
Haki, kai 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 kai. Haki, nasikia vibaya. Meli, kwani ulifanya nini? Haki, kwani ulifanya nini?
Dad, si tujaribu.
Kwani mlifanya nini? Haki.
Kuja tujaribu wewe dad.
Nasikia kwamba haki.
Hii ni kazi gani? Unasikia nini? Wewe kuja tujaribu.
Nasikia inakataa kabisa.
Inakataa aje wewe dad?
Haki inakataa. Ai, Mary.
Kwani mganga alisema?
Na vile hata mganga kama amesema, nilikuwa ninataka hiyo kitu. Sasa ndio hiyo mzee akufe tukuchukue mali.
Wewe hutaki tubaki na hii mali wewe.
Mimi nataka hiyo mali.
Alafu
Unajua mtoto wangu nakupenda. Sasa nilikuwa nataka hiyo mzee akufe tubaki na hiyo mali. Na ni mali mingi.
na tutafanya?
Hata ndio nashindwa haki.
Wewe panda hapa tujaribu dad, acha hiyo mchezo uko nayo wewe.
Haki nashindwa nitafanya nini? Mwili nakataa, mwili. Mwili nakataa haki. Haki mwili nakataa. Nitafanya nini?
Dad, wewe unajua vile kifo ni mbaya wewe.
Haki ninajua. Hata mimi naogopa kifo sana. Lakini nitafanya nini? Nitakusaidia aje? Haki.
Utafanya nini dad?
Nashindwa ni nini nitafanya?
Wewe kuja tujaribu, hebu kuja tujaribu.
Nitakusaidia aje?
Panda hapa dad wewe.
Nitakusaidia aje? Na mwili inakataa.
Panda. Sasa hii ni kazi gani hii?
Na mwili inakataa.
Wewe unajua vile kifo ni mbaya wewe.
Angalia. Si unajua mwili inakataa.
Yaani unatoroka hadi kwa kitanda.
Haki, haki mwili inakataa. Meli. Sasa nitafanya nini?
Wewe kuja tujaribu wewe.
Haki ndio unajua sasa najaribu na inakataa.
Hebu jaribu kuitoa.
Sijui nimefanyiwa nini. Sijui ni uganga gani huyo.
Kwani mnataka kufanya tukiangalia hadharani?
Kai, sijui ni uganga gani.
Mary, seriously.
Mbele yetu.
Mganga alisema
Haki na hii pesa.
Kweli mmerogwa.
nisipolala na huyu baba yangu mimi ndio nitakufa.
Mimi natamani kupata hiyo pesa.
Nitafanya nini jameni? Nitafanya nini?
Kwa hivyo unataka kufanya mbele ya hata uogopi in-laws wako na mzee
Lazima nifanye vile mganga
Sasa haogopi hata sisi.
wako.
alisema.
Eh? Haogopi sisi.
Yeye ako na haja na mali.
Lazima nifanye vile mganga alisema.
Yeye ako na haja na mali, aoni hata aibu mbele yetu na tuko tu hapa.
Ni venye wako confused akili zao.
Huh?
Akili zao ziko confused, wanaona dakika zinaenda na kuisha, hawajaweza kufanya lile tendo. Na pia unaona ndio maana wamechanganyikiwa, ndio maana unasikia baba yake akimwambia mganga alimfunga.
Yeah.
Yeye kwa mafikirio yake anafikiria kwamba ni mganga ndiye alimfunga, ilhali ni mimi ndio niliweza kuchukua nguvu zake za kiume ndio kuzuilia wasifanye hiki kitendo.
Oh, sasa nafikiria ni mganga.
Yeye anafikiria ni mganga ilhali ni mimi ndio nimeweza kufanya hayo mambo. Juu hiki ni kitendo kibaya sana na ambacho wangefanya. Na pia kabla waweze kukuja mahali hapa, kuna mahali na ambapo walielekezwa na mganga, mahali walienda kufungia mama ya Mary. Ndio asijue kama wanafanya hiki kitendo na baba yake.
Kweli.
Hata mama ya Mary walifunga.
Mama ya Mary kuna mahali walimsafirisha mbali sana wakamweka kwa chumba na ambacho walielekezwa na mganga. Na pia Mary, imagine yeye mwenyewe
Sasa hiyo ni maneno gani unaleta wewe?
Ai.
Hiyo ni maneno gani wewe?
amekubali kutoa mama yake kafara.
Oh jamani.
Imagine.
Wachana na hiyo maneno daktari tafadhali. Wachana na hiyo maneno.
Usiniguze.
Haki daktari.
Mpaka Mary anataka kugusa daktari.
Imagine. Ameshakuwa tayari hata kutoa mama yake kafara.
Da, wachana naye.
Kafara.
Wewe kuja.
Imagine.
Unaona akili yake
Mama daktari, unajua kile ambaye kinaweza tufunguliza.
Ndio sasa hii mali wabaki wakikula na baba yake.
Daktari tukuje.
Eh.
Imagine.
Haki.
Wabaki na baba yake.
Imagine.
Huyu Mary amechanganyikiwa.
Sasa wanakula mali wakule nini?
Oh my God, 20 minutes.
Ai, gani tutafanya nini?
Dad,
Tunataka tuangalie hadi mkikufa.
Tutafanya nini?
20 minutes.
Tutafanya nini? Sasa tutakufa.
Ah, sasa hiyo hapana Nitafanya nini mimi?
Haki Hapana Mary.
20 minutes.
Ah, tutafanya nini?
Ndio nikufe.
Tutafanya nini?
Hapana.
Ah, Mary, unaenda wapi?
Wacha ni 20 minutes.
Unaenda wapi?
Karibu kukufa. Wewe unacheza na kifo wewe dad.
Unaenda wapi? Hapana, unaenda wapi? Nasikia mwili kama inaamuka.
Niache, niache dad.
Ai, hapana Mary, hapana, hapana, enda kuja.
Niache 20 minutes. Wewe unacheza na kifo. Niache, niache dad.
Kuja, kuja Mary, kuja Mary, kuja Mary.
Niache. Dad.
Umeona kitu kama hii sasa, hii namna gani?
Eh?
Ha? Hii maneno namna gani?
Bado hii kitendo ndio bado.
Hadi mimi wananishangaza sana. Mary, imagine hata hakuoni kama wewe bwana yake uko hapa.
Ha? Haoni kama niko hapa? Ye bado.
Haoni hata wazazi wako.
Hata mimi baba yake niko na yeye hapa, hata
Hii
Yeye iko tu lazima.
bado aniheshimu.
ni aibu gani?
Eh?
Aibu gani jamani?
Eh.
Ah, ai, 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 ai.
Eh?
Eh.
Aibu gani?
Ndio maana niliwaambia mambo yenye mtayaona mahali hapa ni ya kushangaza, lakini mtavumiliana na hiyo juu ilikuwa ni mapenzi ya Mungu muweze kuyaona mambo kama hayo.
Eh. Daktari, leo nimekuamini.
Juu ingekuwa ni vizuri, mimi niliona ni vizuri niwalete mshuhudie kuliko kuwaambia.
Mm.
Kweli daktari, tumeshuhudia, tumeshuhudia,
Ai. Ai.
Mm?
tumeshuhudia na tumeona na macho kabisa.
Yaani Mary sasa amegeuka, hataki kuona mtu.
Si maneno ya urongo. Mm?
Akiona brother yangu anataka bwana yake. Akiona baba yake anataka bwana yake.
Eh?
Yaani sasa Mary amegeuka mnyama sasa.
Eh?
Ha? Tena mbele yangu.
Na ndio Mary alikuwa anarudi
Mbele yangu tena.
Mambo yamekuwa ya kushangaza sana,
kulia mbele yangu.
Hai.
si jambo ya kufurahisha yenye na ambayo inafanyika.
Eh?
Na sasa hivi madakika zenye walikuwa wamepewa zimeanza kukamilika, na ndio maana unaona baba yake ameanza kujisikia ni kama ananyongwa, na bado mimi si yuko hapa kuwasaidia.
Mm? Ehe. Oh.
Atanyongwa mpaka dakika ya mwisho yenye atakufa, ndio madakika zake zinaenda na kuisha,
Akufe.
Mi naona mali yetu sasa itaturudia. Mali yetu sasa itaturudia.
Wacha wakufe.
Na hakuna mtu atakuja kutudanganya.
madakika zao zinaisha.
Wacha wakufe.
Dad.
Hakuna mtu atakuja kutudanganya.
Kuja Mary.
Dad.
Kuja.
Ni nini?
Kuja nikwambie na nyokoa.
Oh, Mungu wangu.
Kuja.
Daktari.
Kuja nikwambie.
Daktari, naomba msamaha usaidie baba
Kuja nikwambie.
Mimi haujanikosea, omba msamaha bwana yako,
yangu. Daktari nisaidie.
omba msamaha bwana yako, ama uende uambie mganga wako mambo yameharibika.
Ni nini?
Nyokoa.
Wapi?
Anyoko hapa. Kuja nikwambie.
Oh Jesus.
Usikubali mama yako akufe. Usikubali mama yako akufe. Wewe unajua akikuja.
Ni nini dad?
Unasikia venye
Daktari.
Usikubali mama yako akufe.
anamwambia asikubali mama yake akufe.
Daktari. Si usaidie baba yangu, ni nini namnyonga?
Si uende ukatafuta usaidizi kwenye mlipewa hayo mambo mfuate.
Hapana daktari, babangu anakufa.
Ai, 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 ai.
Baba.
Umeona sasa, umeona kitu kama hii?
Dad. Dad.
Ha?
Dad.
Hivi wote ndio amelala chini.
Dad.
Amelala.
Dad.
Usikubali.
Dad.
Usikubali akufe.
Ai, ai.
Usikubali mama yako akufe.
Daktari, kuja usaidie baba yangu.
Ai.
Mimi enda ukatafuta usaidizi kwa mganga mwenye aliwaambia mkuje kufanya mambo kama haya.
Naomba msamaha, kuja usaidie dad.
Mimi haujanikosea, omba msamaha kwa bwana yako. Siwezi nikawasaidia kwa mambo kama haya.
Eh.
Mzee wangu, si unanipenda wewe ni baba ya watoto wangu.
Sasa mimi mzee yako na ulikuwa na baba yako unataka kulala naye kwa kitanda.
Na siwaambie daktari asaidie baba yangu awache kunyongwa na sijui nini na mnyonga.
Mimi siwezi hata kubali hata ile daktari ajaribu sana baba yako akufe. Juu wewe unachukua baba yako unaenda kulala naye kwa kitanda yangu.
Hiyo ni mganga alisema.
Ha? Mganga alisema ati mfanye kitendo kama hii.
Mm?
Ndio sasa muwe daktari. Ha?
Ambia daktari anisamehe, mzee wangu apone.
Hapana.
Wacha baba yake akufe, hata yeye
Nani babangu apone.
Baba yako wacha akufe.
akufe na baba yake.
Eh?
Eh? Kwa nini unataka kijana yetu akufe?
Wacha akufe.
Afe na afe kabisa.
Yaani mimi niko hapa na
Baba yako
Kwani
baba yangu na
akufe na hata wewe
unipendi?
mimi niko hapa na baba
ukufe na kabisa.
Mzee wangu unipendi?
yangu na mama yangu niko naye hapa. Wewe unakuchukua baba yako unakuja naye kwa nyumba yangu upya. Ha? Yenye imeletwa na daktari.
Dad!
Kufa kabisa.
Dad!
Wacha akufe.
Dad!
Akufe.
Daktari!
Kufa, kufa, kufa kabisa.
Daktari, naomba
Afe.
Usinishike, usinishike.
msamaha babangu apone.
Hebu niachilie, jaribu kuniachilia.
Unaona anajaribu kuchafua daktari.
Nimesema usinishike. Mimi haujanikosea, enda ukaombe msamaha kwa bwana yako. Siwezi nikamsaidia. Ukitaka baba yako asaidike, kimbililia kwa mganga wenu amsaidie. Juu yeye ndiye mliona akona anaweza wasaidia, mkakimbia mkatuacha kwa kikao, mkakimbililia mganga.
Aha.
Nendeni tu huko asaidie baba yako asikufe.
Mzee wangu, si uniombee msamaha kwa daktari.
Mimi siwezi kuomba msamaha kwa daktari.
Angalia baba yangu.
Sasa baba yako wewe saa zile kwa unafanya kitendo ulikuwa umejua?
Kwani baba yangu amefanya?
Ha?
Amefanya
Au hujui kilikuwa anafanya hapa? Saa hii uko wapi?
nini na mnyonga?
Na saa hii uko wapi saa hii? Ha? Saa hii uko wapi?
Na unafanya
Mary, unadanganya tu sisi.
Ah!
Unadanganya sisi na unalala na baba yako.
Sasa unaniambia nini? Angalia baba yangu.
Unataka kijana yetu akufe.
Wewe ndio ulifunza baba yako hiyo tabia mbaya.
Eh?
Wewe ndio umefunza baba yako hiyo tabia mbaya.
Hebu angalia baba yangu.
Wacha yeye akufe kabisa.
Kwa nini?
Wacha akufe.
Eh?
Wacha yeye akufe. Hata wewe utafuata yeye. Tumechoka na wewe.
Ah, hii familia pana. Hii familia pana.
Mimi mambo na kuniomba msamaha hapana. Nenda ukaombe msamaha kwa mganga wenu mwenye mliona anaweza wasaidia sana.
Daktari, si unisaidie tu baba yangu aamuke.
Na mganga wenu ako wapi? Siwaambie mganga asaidie baba yako amke.
Daktari nisaidie, naomba msamaha.
Siwezi hata nikasahau kufanya kitendo kama hicho.
Mzee wangu. Siwaambie daktari asaidie huyu mzee.
Huyu mzee haiwezi saidika sasa hivi.
Wewe unaonelea ni heri mzee wako baba yako asikufe.
Hebu tufurahie Njoroge ameenda.
Njoroge ameenda.
Sasa mali yetu itaturudia.
Amekufa. Ha?
Dad.
Mali yetu sasa tutabaki nayo.
Dad.
Njoroge ameenda.
Dad.
Njoroge ameenda, mali yetu tutabaki nayo.
Hajakufa. Nini na kunyonga? Na nani?
Umeona sasa baba, nilikwambia.
Eh?
Nilikwambia.
Ah, kitu muhimu ni kwamba ameenda, mali yetu sasa itatubakia. Hakuna mtu atakuja kutusumbua tena kwa hiyo mali yetu. Mali yetu imetubakia na yeye aende na aende kabisa.
Huyo akufe kabisa. Kufa.
Hey. Utaweza kung'ang'ana nje ili ufanye mzuri, lakini uzuri yako haionekani.
Eh? Miaka 5 ukiwa nje Dubai unatutumia pesa, kumbe Mary anatumia baba yake pesa, ndio wanapona nayo mali yetu.
Na mama eh?
Mzee wangu.
Alafu tena saa hii tena wanakuja kwa nyumba hii ati wanataka kulala.
Kwa nyinyi vijana watatu, wewe ndio umekuwa ukitupa pesa mzuri, lakini hao wengine hawatusaidii. Kumbe
Dad.
Hey.
Dad. Dad. Ona, ona dad.
Nini?
Amefanya nini dad?
Ha?
Si uniombee msamaha kwa daktari.
Ananyongwa.
Hebu enda kwa daktari.
Siwe unanipenda.
Daktari ndiye amefanya nini? Enda mwambie daktari uombe msamaha kwa daktari ndio.
Daktari, si usaidie babangu acha kunyongo, sijui nini na mnyonga.
Mwenye atasaidia baba yako ni huo mwenye mliamini sana. Kama unaona ana uwezo wa kusaidia baba yako, mpigie simu mwambie kumeharibika, amsaidie.
haya.
Lakini mimi sitafanya kitendo kama kile. Juu already wewe unaombea baba yako msamaha asikufe. Mbona hukuonea watoto wako huruma wakati wenye ulikuwa unawatoa kafara?
Aha.
Baba yangu.
Yaani unalilia baba yako.
Baba yangu. Baba yangu. Dad. Dad.
Daktari, tafadhali, mimi ningekuomba chukua hata maisha ya Mary yote iliyo familia ikwishe
Amuka. Amuka.
Madakika zake zinaenda kuisha zenye walikuwa wamepewa na mganga.
kabisa.
Usibone anazurura zurura hapa.
Ehe.
Madakika zake zenye walipewa na mganga zinaenda kukamilika, na pia yeye atapitia katika hii hali, atanyongwa, na kama ni kukufa wacheni akufe.
Kwa hivyo tunyamaze tu. Ehe. Na pia ataenda.
Haina haja ya kuhurumia watu kama hawa wenye wanafanya mambo ya kuwe hivyo.
Kufa.
Wacha hiyo familia iende na iende.
Kufa.
Hiyo familia ishe.
Kufa.
Ishe, wametuhangaisha sana.
Kufa. Kufa.
Waishe, waishe.
Sitaki hiyo familia.
Madakika zenye walikuwa wamepewa na mganga wao ndio hizi zinakamilika.
Enda.
Ndio hizi zinakatika.
Najua hawajaweza kufanya lile tendo yenye nimewazuilia wasiifanye, ndio maana sasa unaona
Yeah. Yes.
Daktari.
kimewageukia.
Kimewageukia. Wacha wakufe na wakufe kabisa.
Kufa. Huwezi nini mtoto wetu.
Hii familia
Huna haja na nyinyi.
sitapenda kwa wale vijana wangu wamebaki, mmoja rudi kwa hii area
Hata we kufa, fuata baba yako.
So, sasa daktari, kitu yenye nimeona ningependa kwa upande ya Mary ningependa umsamehe juu sitaki akufe sahihi.
ya Kiambu.
Sijaona mtoto yangu na mali yangu bado hajapeana kwa mkono yangu. So ulikuwa naomba tu kwa upande yangu yako, kama Mwenyezi Mungu amependa huyu apone, baba yake aende, alafu atuonyeshe mahali penye watoto wako na mali yangu iko. Hapo ndio tutachukua hatua ingine. Hiyo ndio mimi naona.
Uko na uhakika Mr. Gideon si upendo unampenda, kwa sababu hata kama amekufa ama akue hai bado daktari ako na uwezo wa kukuonesha mali yako iko na watoto.
Nitakuonyesha mali yako na watoto
Kitu kikubwa sana anionyeshe tu. Saa hii wacha niseme tu nimempenda ili anionyeshe mali zangu.
Oho. Atuonyeshe mahali vijana wetu wako.
Yes.
Oho. Oho.
Umesikia?
Yeah.
Akishatuonyesha turudi kwa daktari.
Atuonyeshe vijana wetu mahali wako, alafu ndio sasa tujue vile tutafanya.
Yeah.
Lakini hata kama sijamsaidia nimtoe katika hii hali, mimi niko na uwezo wa kukuonyesha mahali vitu zako ziko,
Hmm? Mm?
Yes.
mashamba, mahali zote ziko, na pia nilishakuahidi kwamba nitakuonyesha mpaka mahali aliuza watoto.
Mm. Mm. Yes.
So hata si lazima nimsaidie.
Mm.
Mimi kwa upande yangu nilisema hakuna kusaidia yeye.
Sasa. Mm.
Wacha yeye akufe bila baba yake anakufa.
Akufe.
Wewe daktari uende onyeshe sisi mali watoto wako na mali yetu kila kitu. Hii familia wacha waende. Wakufe kabisa.
Tafadhali tupate watoto wetu wakiwa hai.
Eh.
Tafadhali.
Mm.
Naomba sana daktari, kama tutapata watoto wetu wakiwa hai, tutashukuru na tutashukuru sana.
Hii familia.
Daktari alisema wajukuu wako wako hai. Kwa hivyo
Wawili wako hai na nilishawaahidi kwamba nitawapeleka mpaka mahali waliuzwa.
Wawili. Yes.
Na hata si lazima niwapeleke, naweza amrisha waletwe mpaka mahali nitaamrisha waletwe, na muweze kushuhudia ukuu wa Bwana kwa hilo, kwa hicho kitendo.
Oh. Aha.
Hey, hey, hey. Hii maneno.
Mary utanyongwa unyongwe hadi ukufe.
Mpaka ukufe.
Huyu sasa kwisha.
Mm.
Kwisha. Hii familia
Hey. Familia iende kabisa.
Mtu
Hii familia imetusumbua.
Eh?
anataka kuua hata mama yake. Anataka kuua bwana yake na anaua watoto wake. Sasa huyu ni binadamu kweli?
Eh. Si ni mnyama?
Familia imetusumbua.
Eh?
Mara wanachukua mali zetu, mara nini, mara
Eh? Mm.
Mara watoto wametolewa kafara,
wamejenga supermarket na pesa
Kafara. Hebu niambie sasa,
wengine wameuzwa.
zetu.
maisha gani utaweza ishi hivyo? Hmm? Wengine wameuzwa kafara, wengine si mali wanachukua, na we ni nini? Mtu mmoja.
Mtu mmoja.
Eh?
Ay, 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 ay.
Ah, bana.
Ay, ay, ay.
Hiyo.
Hayo mambo yote yanasababishwa na kuweka imani kwa mganga.
Mm.
Kama si mganga, familia yako ingekuwa tu inaendelea sawa.
Mm. Mganga ndiye ameharibu boma yangu.
Mganga ndio ameharibu boma yako kabisa. Najua tu kwa mganga hautaipata kitu ya bure. Na mganga hasaidiangi.
Mm. Mm.
In fact anaharibu kabisa. Juu huo mganga angekuwa na uwezo wa kuwasaidia.
Eh?
Ni mganga mgani, ni mtu mwenye mgani mwenye ako na akili zake anaweza ambia msichana wake alale na baba yake?
Yeah.
Hata ndio tumeshindwa tena mbele yetu.
Oh, saitani.
Huyu ni mganga aina gani?
Tena mbele yangu, mbele yangu.
Ni saitani.
Hmm? Na mama yangu yuko, baba yangu yuko hapa.
Mbele yetu sisi
Kwa mganga ni
Eh?
kama wazazi.
mambo tu ya ushetani ndio inakuanga inaendelea.
Hebu hiyo ni picha mzuri kweli. Mbele yangu bibi yangu anataka kulala na baba yake.
Eh? Eh?
Mbele yangu. Ati mganga amesema. Eh?
Ah, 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 ah. Ah, ah.
Ah, hiyo hapana. Hmm? Hiyo haiwezekani. Juu sasa Father, baba unaona kitu ambapo tufanye kwa hii boma.
Yes. Yes.
O, hii watu vile sisi Mwenyezi Mungu alitupatia daktari.
Mm. Yes.
Tushukuru Mungu na sisa yetu huyu.
Yes. Yeah.
Yeye alifanya kitu ya maana sana kuniletea daktari.
Mm-hmm. Yes.
Ndio sasa umeona mimi naona hizi miujiza.
Ehe, miujiza.
Na kama angekuwa kuna daktari, hata hii nyumba singeweza kujua mahali penye iko.
Mm. Kitu ningependa kuambia kijana yangu, tukitoka hapa, ende ukae chini na wale mandugu zako wawili, waambie mtu asiwahi kufikiria maneno ya wasichana wa Kiambu.
Hmm? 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 Hmm?
Hiyo ndio kitu ningependa utoke hapa na uende ukae na mandugu zako wale wawili.
Hey. Na huyu mwingine si ilikuwa amerogwa.
Yule mwingine alisharogwa.
Mkubwa ndio walianza naye kitendo hii. Na hii mkubwa ndiye amepeleka huyu mama kwa mganga.
Eh? Unasema kweli kijana wangu?
Mkubwa yule ananifuata.
Eh.
Ndiye amepeleka huyu mama kwa mganga.
Na mbona mimi sijapashwa na hii habari?
Uone hata sasa hii hayuko.
Eh.
Yeye pia akili yake alifanya iliruka.
Ay, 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 ay.
Daktari aliomba mpaka akili yakaruka.
Ay, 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 ay.
Sasa kitu kama hii itafanyaje?
Mzee, ni mambo mengi ambayo huyajui, ni vile hatujapata wakati wa kukuelezea mambo yote
Wa kukuelezea.
Yes.
ambayo yamekuwa yakiendelea.
Eh.
Hata watoto wako wenye uliwaacha wakiishi kwa huyu Gideon walikuwa wamefanywa, mmoja alikuwa amefanywa kipofu Sara,
Eh.
Mm.
na yule mwingine alikuwa amerushiwa throat cancer.
Yes.
Wakati mwingine daktari alikuwa anakueleza, lakini Maybe akili yako ikuwa hapo kwa sababu ya mambo ambayo ulikuwa unaona yakiendelea.
Eh. Ile ugonjwa utabii eh?
Lakini daktari aliweza kusaidia.
Alikuwa na throat cancer na alikuwa imemdhoofisha kabisa juu ilikuwa imefikia kiwango chenye hakuli wala hafanyi nini, alikuwa tu karibu kukufa kama si hata ni Mungu aliniharakisha kufika pale.
Eh? Ah. Ah, ah. Ah, ah, ah. Eh.
Yeah, lakini kitu cha ajabu walikuwa kwenye hiyo nyumba walikuwa wanawashughulikia, yani walikuwa wanawaosha, wanakaa wasafi, lakini na kuwatesa walikuwa wanawatesa.
Mhm. Alikuwa anawatesa.
Lakini kuwachana, kuwavalisha vizuri walikuwa wanafanya hayo mambo yote.
Walikuwa na
Oh.
Kukula pia wakuli vizuri.
Kula pia wakuli vizuri.
Kuvaa naye wanavaa, lakini sasa kuteswa.
Eh, eh,
Eh.
Unaona kipofu inatumwa aende kwa duka.
eh.
Eh.
Kipofu ataweza enda kwa duka na anunue kitu kwa duka.
Atembee akivuka ile barabara peke yake.
Na anatumwa.
walikuwa wamesukumia hawa watoto mambo mengi sana yenye na ambao Mungu alinisaidia akanipa nguvu nikawasaidia, na sasa hivi wanafurahia maisha yao.
Eh. Eh. Eh.
Ni venye hata walijaribu kukutafuta tukiwa hapa wakakuwa hawakupati, juu hawakujua ama tunaendelea na kazi ya mtoto wako.
Eh. Eh.
So niko na imani kwamba tukimaliza hii kazi utapatana na wao na watakuelezea mengi sana ambayo iliwafanyikia kwa maisha yao, juu already watakwambia.
Yes. Asante sana Mungu. Asante sana.
Yeah, tuliweza kuacha kwa ile nyumba ya Gideon.
Ya Gideon.
Hapo ndio wako.
Oh, kwa nyumba ya Gideon. Kwa hivyo saa hizi tukienda tutawapata.
Ile nyumba yangu. Wako huko saa hii.
Wako huko.
Oh.
Wako huko saa hii.
Oh.
Umeona saa hii daktari ametuleta kwa nyumba yenye bibi alinunua, lakini wewe hujui, mama hajui.
Yeah. Mimi
Hiyo ni muujiza.
Umeona?
sisi wote hatuna habari. Hatuna habari kwamba Mary amenunua nyumba.
So niliuliza pesa iko namna gani? Umetumia pesa magani? Ati nimejenga nyumba, nime supermarket, gari iko, ati gari sasa alipea baba yake.
Yes.
Ha?
Na supermarket?
Supermarket mama yake. Ha?
Ay, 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 ay.
Yeye sasa amechukua hii nyumba.
Kila kitu ni kwa
Eh.
Sasa kila kitu ni kwao.
Na upande yetu alikuwa anapanga kutufanyia nini?
Hakuna kitu pande yetu. Sasa upande yetu ndugu yangu ndiye alileta hii shida.
Eh.
Ndugu yangu bado ananifuata.
Ndugu yako.
Sasa ndugu yangu akishaleta hii maneno, akachukua hii Mary akalala naye.
Eh. Eh.
Na nikiuliza Mary anasema ati kwao ni mzuri.
Yule ndugu yako Thiring'inyi.
Juzi ulisikia kama huyu anasemaje?
Eh.
Baba yake anasemaje? Ati ndugu yako akilala na bibi yako,
bibi yako,
Eh.
hiyo hakuna shida.
hakuna ubaya, hakuna shida.
Ati mzuri.
Ni mbaya sana.
Yeah?
Ya, anajenga boma ya ndugu yako.
Ati mzuri. Anajenga boma.
Eh?
Sasa itakaa unaoa bibi unapea watu wanalala naye.
Ah, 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 ah.
Huh? Huh?
Hiyo sio kimila ya Waafrika.
Huh?
Sisi kama Waafrika hatufanyi kitendo kama hicho. Eh.
Sasa hiyo maneno bwana, yani aje?
Eh.
Tufanyaje hii maneno? Umejua wetu.
Kwa hivyo ni wewe utuambie, kwa sababu Mary pia maisha yake imebakisha dakika kidogo.
Imebakisha dakika kidogo. Sasa ni wewe ndio useme ama nimwachilie akufe ama nimuokoe, ni uamuzi wako.
Mimi kwa upande yangu nilikuwa nataka umuokoe ili nione watoto yangu na nipate mali yangu. Nikishapata mali yangu ndio tukae, turudi tukae chini na tujue tupangaje kuhusu huyu mama. Juu saa hii, yeah.
Nikuulize kijana yangu. Nikuulize, kwani huyu akikufa hatuwezi ona hao vijana wetu au wajukuu wetu?
Mimi niko tayari kuwasaidia.
Kama tuko na daktari,
Yes. Yes.
nimeamini tutaweza ona. Na sitaki kuwaona peke yao, nataka niwaone na yeye pia apate aibu ya kwamba chenye alifanya Mungu ametenda miujiza akanipea vitu zangu.
Yes. Eh? Eh. Eh.
Umenipata? So baada hiyo hiyo tutarudi kwa daktari, nitamweleza daktari, nimeshapata mali, nimepata watoto. Nifanyaje sasa? Umeniona?
Na mimi sasa juu umeweza kurequest hivyo
Eh?
Yeah.
na niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi yako, niko sawa kufuata masharti na ambayo unanipea.
Yeah. Yeah.
So kama unaonelea ni heri nisaidie bibi yako ndio akupee mali yako kwa mkono wake, bado nitafanya hivyo.
Yeah.
Lakini pia hata angekufa, mimi kama daktari ningekuonyesha mali yako yote na ningehakikisha kwamba imerudi kwa mikono yako. Na pia ningekuonyesha mali na ambao watoto wako uchukue uendelee na kulea watoto wako. Lakini juu umeni request kama daktari na mimi niko hapa kwa ajili ya kazi yako, nitakufanyia jinsi unavyotaka.
Yes.
Nitahakikisha kwamba nitamshikililia hata kufa, nimrudishie hali yake ya kawaida, ndiposa aweze kukuhand over mali yako kwa mikono yake, aweze pia kushuhudia ukipokea watoto wako. Ndio sasa kutoka hapo ni wewe ndio utaniambia daktari, sasa fanya hivi. Ukitaka nimuondoe kwa maisha yako ni sawa, ni venye wewe utaniambia.
Yeah.
Niko tayari kwa hiyo pia.
Mimi daktari, kitu ambayo nimejua hiyo vitu utaweza, na kitu kidogo, kitu moja tu hivi ndio sijui kama roho atakuonyesha mahali penye iko title deed ya hii mali yangu.
Pengine sijui
Kila kitu chote, ikiwa mimi nimekuleta kwa hii nyumba na hukujua kama ni yake, ni nini nyingine ambayo yenye siwezi ona? Kila kitu chako chote nitahakikisha umepata, title deed utapata, na pia kila kitu, gari yako utapata, logbook itakuja, na pia nitahakikisha kwamba imeandikwa kwa jina yako.
Nitatenda vizuri. Ndio.
Nikuulize daktari.
Kila kitu chako chote utapata.
Daktari, nikuulize, unajua hao vijana wangu ninawalilia sana. Na yule ndugu yake ambaye aliharibu nyumba yake, na yeye sasa utamfanya namna gani? Utawezaje kumsaidia?
Already huyo nilishampea adhabu.
Ehe.
Nilishampea adhabu na ndio maana hayuko kwa ile nyumba.
Kwa hivyo yeye sasa atakuwa mzima.
Yeye si nimeshampea adhabu na siwezi nikamsaidia kabla brother yake hajaamua asamehewe.
Ehe. Oho.
Yeye ndiye atanipa mwelekeo. Akitaka nimsaidie, nitamsaidia.
Eh.
Akiona aendelee na kukaa na ile adhabu na ambayo nilimpea, pia yeye ndiye ataniambia juu siwezi nikamsaidia na mwenye alikuwa amenipea kazi niweze kumsaidia, hataki nimsaidie.
Mm. Mm.
Yeye ndiye ataongea.
Mimi daktari, mimi ni kama mama ninaonelea hivi, maneno ya Mary wachana nayo. Sijui Gideon pia akili yake imearuka. Juu kama umeshaelezea yeye vizuri, unaenda kupatia yeye mali yake zote, watoto yake mali, watoto wako pale, magari iko, title deed, kila kitu utaonyesha yeye mali iko. Haja gani saa hii bado abebana na hiyo saitani, bado afuate yeye, apeleke mali pale mali iko. Wachana na maneno ya hiyo saitani, akufe vile baba yake anakufa. Kama rutako saidizi kwako kwa kijana yetu, lakini huyu mama Mary na baba yake wachana na maneno yao.
Mm.
Ama baba mzee unafikiria aje?
Mimi ninaunga hiyo mkono. Hii familia nilisema tuachane nayo. Na sitaki kusikia mambo yao tena. Si walikuwa wameenda uganga ili kijana yetu daktari Yes.
Baba, kitu nakwambia, umeona vile daktari amefanya miujiza.
Yes.
Hiyo miujiza yake ndio nataka yeye pia akiamuka apate hiyo miujiza, aone na macho, ajue ya kwamba daktari amefanya kazi ya Mungu.
Mm.
Umenipata?
Kwa hivyo
Na tukisamaliza atupatie watoto na atupee mali zetu. Sasa turudi kwa daktari atupee adhabu. Juu hata mimi sikubali, sitakubali. Umeona kitu kimetendeka hapa? Si umeona na macho? Alafu wewe utakubali ukae na mtu kama huyu? Ha?
Mimi hiyo maneno nilikataa kutoka mwanzo.
Basi hiyo ndio nimekuambia, nataka tu yeye pia apate aibu, apate aibu ya kwamba chenye alikuwa anatenda, alikuwa anatenda vibaya.
Kutoka mwanzo nilikataa maneno ya hii. Yes.
Tenda mema, enda zako.
Mm?
Umenipata? Tenda mema, enda fanya nini?
Mm?
Enda zako. Sasa tunataka tu daktari, mimi naomba. Kwa upande wangu mimi naomba tu kama inawezekana yeye amuke, alafu atue yeye mwenyewe atupeleke sisi mahali penye watoto iko.
Mi ningependa kuomba kwamba tuende tuone watoto, kwa sababu dhamao tunakaa hapa hatujui kama maneno mengine inaweza tendekea watoto wetu.
Na ndio nataka yeye mwenyewe daktari akisamuombea akwe mzima, atembee mguu kala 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 mpaka mahali penye watoto waliuza.
Juu sasa hivi nikiangalia katika kioo changu nimebakia kama dakika 3 ndiposa bibi yako aweze kufariki kulingana na yule mwelekeo ambao alikuwa wamefanyiwa na yule mganga. Na umeweza kuniomba kama daktari niweze kumsimamisha katika hiyo hali, nimsaidie.
Yes. Yeah.
Niko tayari kumsaidia, nifanye jinsi utakavyotaka.
Yes.
Ndiposa akuhand over watoto, akuwe ashuhudie ukipokea watoto, na pia yeye atakuwa hand over vitu zako zote.
Yes.
Sasa kutoka hapo ni venye utaniambia tutafanya.
Yeah.
Mimi nitafanya tu hivyo juu umeni request hivyo, na niko hapa kwa ajili yako.
Asante.
Chochote chenye unataka nikufanyie, niko tayari kukufanyia.
Hiyo tu. Hiyo ndio naomba tu yeye apate aibu, hata majirani wenye walikuwa wanatembea walikuwa wanaona, waone na wasikie chenye metendeka hapa.
Mm?
Mama aliuza watoto, wengine wakatoa fakara, wengine wakafanya nini, mali sijui kapeleka wapi.
Mm? Mm.
Sasa Mwenyezi Mungu ametenda miujiza, vitu zinafanya nini?
Mm. Mm?
Zimeanza kurudi.
Yeah.
Umeona sasa vile tumepata nyumba moja hii.
Yes.
Kuna imani zingine itafanya nini?
Aha.
Zitapatikana. Na tunataka ipatikane yeye akiwa mzima na aone hivi.
Aha. Mm. Mm.
Takishaona namwambia basi sasa Mary, yangu na wewe imefanya nini?
Sasa hivi bila kupoteza muda, wacha nimsaidie nimtoe katika hiyo hali kabla hajakufa.
Atulize fahamu.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea uponyaji na uzima katika jina la Yesu.
Umeona sasa?
Babangu hajaamka.
Wasichana wa Kiambu.
Babangu hajaamka kwani?
Baba yako Baba yako si alikufa?
alikufa.
Kwa nini?
Baba yako alikufa.
Daktari, si tusaidie babangu.
Si yule Mganga ambaye mlienda kwake.
Ameshakufa already.
Si alisema
Baba yako ameshakufa already na mimi singemsaidia juu kama nyinyi mambo yenye mmekuwa mkifanya, ukitaka babako asaidike na aweze kufufuka mahali pale, pengine utafute usaidizi kwa mganga mwenye aliwaambia mfanye matendo kama hayo.
Nitakaa maisha gani bila babangu?
Mimi sitaki kujua. Mbona huku kwa unajiuliza utakaa maisha gani bila mama yako venye mlikuwa mmemfanyia? Sasa hivi mama yako ako wapi?
Mama yako iko wapi kwa kweli? Wewe unaangalia baba yako.
Babangu amelala ama amekufa?
Baba amekufa.
Amekufa.
Kwani umemfanya?
Hakuna wenye tumemfanya.
Dad. Dad.
Hakuna?
Dad.
Ameenda.
No more.
Dad.
Wacha aende kabisa.
Njoroge is no more. Njoroge kwisha.
Daktari, umeua baba yangu.
Sijaua baba yako. Mganga mwenye mlienda kwake ndiye amesababisha baba yako akakufa. Na kama mngeenda kwa mganga baba yako angekuwa. Juu mimi hata sikukuwa nimepea baba yako adhabu. Sikukuwa nimepea baba yako adhabu.
Dad.
Mganga ndiye amefanya baba yako akufe. Ndio hamjafanya kile kitendo ambacho mlikuwa mmeambiwa mfanye. Ndio kimefikisha mpaka mahali hapa.
Yaani Mary unalia baba yako, unalia baba yako ati dad, ati sasa vile tumepata nyinyi hapa. Ha? Tumepata nyinyi hapa. Unataka kulala na baba yako hapa mbele yetu. Na niko na mama yangu na baba yangu. Ha? Ni picha mzuri. Ati umetumwa na mganga. Ha? Picha mzuri Mary. Ha? Hiyo maneno yako hiyo.
Yaani mzee wangu unaleta daktari anaua baba yangu.
Ngoja, wacha. Hata wewe ingefaa ukufe. Ingefaa ukufe. Nimeomba tu daktari akusamee. Nimeomba daktari akusamee. Juu nataka watoto wangu. Nataka watoto wangu vile ulisema jana ati watoto wangu iko mbili na zingine mmetoa kafara. Ha? Ele?
Mimi nataka kuona wajukuu wangu sasa. Naomba nione wajukuu wangu.
Sasa umefanya paka mama amechoka.